Flash TV leo tariki 29 tukikuwa Uvira katika meri ya Uvira. Hapa gisi unatuona hapa tuko kumeri ya Uvira kwa kukuja hapa kumeri kuleta memo yake. Maandamano hayo yake inadai kuhusu wampe silaha. Sijui kweli maandamano hayo itatokana. Chunga tumuulize kutokana na maandamano ambayo aliandamana, anakuja kuomba yeye na watu wake wote wamupe silaha. Je, watamupa silaha au hawatampa silaha? Jambo ndugu,
Jambo sana mtangazaji.
sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Andre Zigashane Bagendani.
Tunakuona hapa kumeria Uvira, sijui lengo ni nini?
Kama gisi mnavyotuona na gisi mnavyoniona jasho inavyotiririka na gisi mnavyojua gisi mambo ya nchi inavyoendelea, mambo ambayo tumevamiwa na zile imbu, acha tuseme vile, ambazo zimejipenyeza kuingia katika nchi yetu ya Kongo na kutafuta kupindua usalama wa nchi yetu ya Kongo. Gisi mnavyoona mambo yanavyoendeka Goma na yako hapa Uvira. M23 AFC haiko tu Goma ama haiko Bukavu. Tuko na M23 hapa hapa Uvira ambayo iko mwa hii milima ya Plateau. Banaitwa kwa ingine majina Twirwaneho, Red Tabara, Android, wale wote ni M23. Na kama mnavyotuona tulikuja hapa kumeri yetu ya Uvira, tulikuja na marshe moja ambayo ilikuwa inasindikiziwa na citoyen honorable wetu mtoto wetu wa Uvira Andre Bya Dunia, ambaye aliitisha watu kulingana na mambo ambayo yaendeki ya nchi, kama gisi katiba inavyoruhusu ya kwamba kila mkongomani ana haki ya kuandamana na kudenonse kwa ajili ya kudefendre patrie yake ya nchi. Ndio kwa maana tulikuwa tunamshindikiza kuja kudepose memo yetu hapa kumeri ya Uvira. Lakini kuna jambo limetushangaza.
Jambo gani?
Kama gisi mlivyoona maandamano ilivyoitishwa Bukavu, mlimuona bwana Purusi ambaye tuliita hapa Uvira Magufuli, ye mwenyewe aliandamana na raia na kuingia katika barabara. Na sisi tumeandamana hapa Uvira tukafika mpaka hapa kwenye meri. Jambo ambalo linatushangaza na la kuhuzunisha, meya wetu wa mji iko hapa Uvira, makamu wake iko hapa Uvira na wako hapa sasa, niko naongea na nyinyi kwenye ofisi, lakini kuliko watoke wapokee ile memo ambayo haiko mambo ingine, ni kutetea mambo ya nchi. Wanaikala mle ndani, wanatuma sijui nani apokee memo ikishindikiziwa na watu wengi ambao walikuwa wanasindikiziwa hata na polisi yetu. Lakini ameonyesha kitu ambacho hakikunifurahisha mimi binafsi, kusipokuja kupokea memo yetu, lakini anatumana mwingine mtu apokee memo.
Huenda mtaarifu mapema akaziwiliwa na kazi. Je, inaweza kuwa hilo?
Barua ninayo hapa, tulidepose ku mairie depuis 8 heures jana, depuis 8 heures, lakini sheria nasema 48 heures après, pour dire que sie tuliheshimia sheria, tulidepose yetu hivi leo haiena meme hata 48 heures.
Sasa kutokana na emotion yako, yani unataka sema meya naye ni mshirika wa M23?
Sijamaanisha vile bwana mtangazaji,
Kwa sababu unasema cha kushangaza, maana katika M23 ba traitre wako mingi sana.
wowote ule ambaye anaitwa mkongomani ambaye atakuwa kinyume ya kuonyesha hasira kuhusu hii uvamizi ya nchi yetu, sijui ni muite ni ile ile jina ambayo umehitaji. Wowote ule ambaye hataonyesha hasira, hataonyesha mchango wake kwa ajili ya kukomboa nchi ni M23.
Okay, kwa hiyo kuhusu huzuni yako, huenda meya wa mji alizuilika kiafya, aidha kulitokea mipango ingine ya ghafla ya government, ndio maana ikakuwa. Kwa hiyo unaweza kamu uya razi, ila mlikuja mnaimba wawape silaha. Je, wakiwapa silaha kweli mtaweza kupigana?
Bwana mtangazaji, jambo la kuweza haiko hata ya kusema. Tumekusha kuwa tayari. Kuna maandamano mengine ambayo itafanyika siku ya 5 na mtaona tutafika meme kueta major.
Sasa swali kwanza kidogo kwanza, wewe akikupa silaha unaanza chukua silaha gani?
Sio aseme wakinipa silaha hapa mimi nipike nani pika M.
Piga kwa mwili.
Pika M ndio tunachukua kwenye mkono. Silaha haifuatani na mwili. Silaha ni mambo ya ujasiri, au siangalie mwili ambao ni mambo ya uzito. Tunazoea yale mambo tangu zamani, tutakomboa nchi.
Okay, ndugu mpenzi, sijui message gani unaanza patia kubale ba patriote wenzako.
Kwa vijana wote wa Uvira na tarafa lote la Sud Kivu, tuache mambo ya kusema tu sasa tuko tunasema hivi, tuonyeshe kwa vitendo. Tusichunge mvamizi aingie. Ni wakati wa kujitolea. Wenye wataamua kumfuata bwana Makanaki hapa kwetu Uvira hapa jua mfuate, na wenye watapenda kuingia hapa kwa FARDC waingie, kwa sababu ile vikosi mbili yote ni kwa ajili tu ya kusaidia nchi yetu ya Kongo.
Asante sana. Hasa tunasikia hawa ndugu zetu wenye wako milima, hawa wenzetu wa Kongomani ambao wanajiita wazalendo, kuna wengine tunasikia habari wanakula rushwa za Rwanda. Je, vijana unawatuma huko kuliko waambie waingie FARDC, wakienda wakikutana ule kiongozi naye ni mkula rushwa, itakuwa namna gani ndugu yangu?
Unajua, njo kwa maana nimesema ya kwamba wamoja waende milimani, wengine wajiunge na FARDC. Kwa leo njo kwa maana tuko tunasema meme rais wetu ni wakati asijifichike, ni wakati ya yeye kwanza ya kutangaza vita. Asipoitangaza, population yenyewe imeshaonyesha ya kwamba ni vita tu. Njo kwa maana bwana mtangazaji, kwa sisi vijana hapa kwetu Uvira, si mambo ya kuchunga seme no tukijiunga na FARDC atafanya hivi ama atafanya vile, hapana. Ni mambo tunaingia ni kwa ajili ya kukomboa nchi, sio mambo ya kwamba tena kutakuwa mambo ya mainjonction. Oh, muarete ama mfanye hivi, hapana, tumekwisha kuchoka. Ninamnukua bwana Constant Mutamba ambaye ni ministre wetu wa justice.
Ndio.
Aliitisha kusema ya kwamba wowote ule mwenye atakuwa na partager ma information juu ya kudesorienter information ule mtu bamunase. Na kama bwana Constant Mutamba amesema vile, hata toka Kinshasa kuja kufanya ile kitu. Tuna ANR, tuna meme bureau de iko hapa. Ni wao sasa, sisi wakati tunamuona ule mtu tunamdenoncer, ni wao wakuwai mapema watukamatie ule mtu. Wasipomkamata watashitukia sisi tuko tunampiga kwa mawe.
Asante sana. Sijui message ya mwisho unaweza ambia mairie yetu ya Uvira.
Message yetu ya kwa mairie yetu ya Uvira ni kuambia kwamba ni kama vile nitakurudishia kwamba waache ile mawazo ya zamani. Bwana Lumumba amesema ya kwamba tuache mambo yetu ya zamani, ile ambayo imetugabua gabua na ile ambayo inaweza kazusha kwamba tusikutanane fasi moja. Hii ni wakati, hata niite mkifaransa, c'est le temps de l'union. Haiko tena wakati ya separation. Kama kulikuwa vitu vyenye viendeki mubalidere ya Uvira fase na mairie yetu, ni wakati ile kitu kisijimanifeste tena mwa hii wakati nchi iko naenda kuvamiwa. Hatuna tena ile wakati tena kuangalia sema fulana na ikalaka na intention fulani. Ni kitu kusema hivi, wowote ule mwenye eko pour la FARDC na wazalendo, ijapokuwa tulijua mambo tofauti ilikuwa naenda na kadhalika, lakini wakati anajimanifeste mwa ile kitu, ni sisi wote kuungamana pamoja, kama gisi Lumumba amesema ya kwamba tusahau yale yote ya zamani. Ni wakati sasa ya kujiunga sisi wote pamoja kwa ajili ya kusimamisha bendera yetu ya Kongo. Kwa mairie yetu ya Uvira ni kuambia kwamba vendredi tuko na marche, hatutapokelewa na mtu mwingine wowote ule memo yetu isipokuwa representant wetu, gérant wetu wa hapa Uvira ambaye ni pasteri wangu mimi niko na kuongelea hapa, Bwana Kiza Muhato, akuye yeye mwenyewe hasafiri, atupokelee memo yetu vendredi. Kama hakuna mwingine mtu mwatapokea ile memo, hatutaipana na tutabaki hapa mpaka takuya.
Asante sana.
Na mimi ndio nakushukuru bwana mtangazaji.